Trump alisema kuwa amejitolea kununua na kudhibiti ukanda wa Gaza, lakini anaweza kuruhusu tu sehemu za eneo hilo lililoharibiwa na vita kujengwa upya na mataifa mengine katika Mashariki ya Kati. Haya yanajiri huku kundi hilo la wanamgambo likisema leo kuwa mmoja wa wapiganaji wake ameuawa na jeshi la Israel katika Ukingo wa Magharibi. Wizara ya afya Palestina imesema mwanamume huyo wa umri wa miaka 20 aliuawa wakati wa operesheni ya kijeshi ya Israel katika kambi ya wakimbizi ya Nur Shams. Washington. Rais wa Marekani Trump alisema kuwa atatangaza ongezeko la ushuru hii leo. Rais wa Marekani pia ameongeza kuwa atatangaza ushuru wa kiwango kitakacholingana na kile kinachotozwa na mataifa mengine kwa bidhaa za Marekani kesho Jumanne ama Jumatano, ambao utaanza kutekelezwa kwa nchi zote mara moja. Kulingana na data za serikali na shirika linalosimamia bidhaa za chuma nchini Marekani, nchi zinazoingiza bidhaa hiyo kwa kiwango kikubwa nchini humo ni Canada, Brazil, Mexico, Korea Kusini na Vietnam. Moscow. Urusi bado haijapokea mapendekezo ya kuvutia kwanza mazungumzo kuhusu Ukraine. Haya ni kulingana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin katika matamshi yaliyochapishwa leo baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba anaamini nchi yake ilikuwa inapiga hatua ya kumaliza vita nchini Ukraine. Katika mahojiano, Galuzin ameliambia shirika la habari la serikali RIA kwamba ni muhimu maneno yaambatane na vitendo vinavyozingatia maslahi halali ya Urusi, kuonyesha utayari wa kutokomeza sababu za msingi za mgogoro na kutambua ukweli mpya. Wikendi iliyopita Trump alisema kuwa amezungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin na kwamba anatarajia mazungumzo zaidi kufanyika.
We have to get that war ended.
Lazima tumalize vita, vitaisha na lazima tuvimalize.
We have to get it ended.
Havikupaswa kutokea, havingetokea kama ningekuwa rais.
Should have never happened. Should have never happened. Would have never happened if I was president.
Hapo jana msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov ameliambia shirika la habari la TASS kwamba mawasiliano mengi yanajitokeza kuhusu mazungumzo kati ya Putin na Trump na kwamba hawezi kufahamu kila kitu. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Paris. Viongozi wakuu wa kisiasa duniani wanakutana leo katika mkutano wa kilele wa teknolojia ya akili mnemba mjini Paris nchini Ufaransa, ambapo mazungumzo yenye changamoto za kidiplomasia yanatarajiwa kufanyika. Wakuu wa nchi, viongozi wa serikali, wakurugenzi wakuu na wanasayansi kutoka karibu nchi 100 wanashiriki katika mkutano huo wa kimataifa utakaoanza leo Jumatatu. Wageni mashuhuri wanaohudhuria mkutano huo ni pamoja na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, hii ikiwa ni hafla yake ya kwanza nje ya nchi tangu kuingia madarakani, pamoja na waziri mkuu wa China Zhang Gaoli. Wakati huo huo, katika hotuba aliyotoa jana kupitia televisheni ya taifa France 2, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema dunia inaishi katika mabadiliko ya kiteknolojia na kisayansi yasiyoshuhudiwa mara kwa mara. Rais huyo ameongeza kuwa Ufaransa na Ulaya lazima zitumie fursa hiyo kwa sababu teknolojia ya akili mnemba itawawezesha kuishi vyema, kujifunza vizuri zaidi, kufanya kazi vizuri, kujali vizuri na kuongeza kuwa ni jukumu lao kutumia teknolojia hiyo kwa huduma kwa binadamu. Hatimaye London. Kikosi maalum cha maafisa wa uhamiaji nchini Uingereza kimewakamata wahamiaji zaidi ya 600 mwezi Januari, hili likiwa ongezeko la asilimia 73 katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Hii ni sehemu ya mpango wa serikali mpya chama cha Leba wa kukabiliana na uhamiaji haramu na magenge ya kusafirisha watu kimagendo. Haya yamesemwa leo na maafisa nchini humo. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Baada ya taarifa ya habari iliyosomwa naye Tatu Karima, safu ya uchambuzi mchana huu tutaumulika mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutakupeleka huko kusikia hali jinsi ilivyo, lakini mwishoni mwa juma ulifanyika mkutano wa kikanda kujadili mzozo huu, ulifanyika mjini Dar es Salaam, Tanzania. Waliofuatilia wanasemaje?
Sidhani kwamba katika mkutano huu peke yake unaweza kuwa na chochote ambacho utabadilisha.
Kwenye mzozo mwingine wa Mashariki ya Kati, kiongozi wa kundi la Hamas amesema wataupinga kwa nguvu zote mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuwahamisha Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Na mchana huu utasikia wasifu wa rais wa kwanza wa Namibia Sam Nujoma aliaga dunia mwishoni mwa wiki iliyopita. Maelezo ya jinsi unavyoweza kuchangia matangazo haya yatakujia muda usiokuwa mrefu. Kwanza lakini ni uchambuzi wa ripoti tulizokuandalia, na mchana huu tunaanza kwanza na mzozo wa Mashariki ya Kati. Kiongozi wa kundi la Hamas amesema hivi leo kwa watakabiliana na mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kuwahamisha Wapalestina. Hayo ni baada ya waziri mkuu wa Israel kusifu mpango huu ambao umeibua ukosoaji mkubwa kimataifa. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Akirejea jana usiku kutoka Marekani alikokuwa ziarani, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliisifu kauli ya rais wa Marekani Donald Trump ya kutaka kuchukua udhibiti wa Gaza na kuwahamisha Wapalestina kwenye mataifa ya Misri na Jordan, akisema kuwa ni hatua ya kimapinduzi. Jana Jumapili, Trump alizidisha kuuchochea moto kuwa yuko tayari kujitolea kuinunua na kuimiliki Gaza, lakini anaweza kuruhusu sehemu ya ardhi iliyoharibiwa na vita kujengwa upya na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati ambayo hata hivyo hakuyataja. Kiongozi wa Hamas Khalil Al-Haya amepinga wazo hilo na kusema watapambana kikamilifu hadi mpango huo ushindwe kama ilivyoshindwa mipango mingine hapo kabla. Al-Haya aliyasema hayo jana mjini Tehran wakati wa maadhimisho ya miaka 46 ya mapinduzi ya serikali ya Kiislamu ya Iran. Wazo la Trump liliibua ukosoaji mkubwa kote ulimwenguni, hasa kwa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wakiwa viongozi wa hivi karibuni zaidi kuupinga mpango huo. Kabla ya kuabiri ndege kuelekea Malaysia, Erdogan alisema
Gazze'lileri binlerce yıllık ezeli ve ebedi vatanlarından çıkarmaya kimsenin gücü yetmez.
Hakuna mwenye uwezo wa kuwahamisha Wapalestina kwenye ardhi yao ya milele ambayo wamekuwemo kwa maelfu ya miaka.
Gazze'si, Batı Şeriası, Doğu Kudüs'üyle Filistin, Filistinlilerindir.
Palestina, ikiwa ni pamoja na Gaza, Ukingo wa Magharibi na Jerusalema Mashariki, ni mali ya Wapalestina.
İsrail'in her türlü gaddarlığına, vahşetine ve saldırılarına rağmen Gazze halkı Gazze'de kalmaya, Gazze'de yaşamaya, Gazze'ye sahip çıkmaya devam edecektir.
Watu wa Gaza ambao hawakuondoka katika ardhi yao licha ya ukatili wa mashambulizi yote ya Israel, wataendelea kubaki, kulinda na kuishi Gaza.
Hayo yakiarifiwa, afisa kutoka wizara ya mambo ya ndani inayoongozwa na Hamas huko Gaza amesema majeshi ya Israel yameondoa vifaru na vizuizi vyao katika ujia wa Netzarim kwenye barabara ya Salahadin na hivyo kuruhusu magari kupita kwa uhuru kuelekea eneo la kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Licha ya Israel na Hamas kubadilishana mateka na wafungwa kama sehemu ya makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza, bado kuna wasiwasi iwapo awamu ya pili ya mpango huo itatekelezwa ipasavyo kutokana na pande zote katika mzozo huo kutoonyesha nia thabiti ya kushiriki kikamilifu katika mazungumzo yaliyotarajiwa kuanza Februari 3 mjini Doha nchini Qatar.
Alikuwa ni Bakari Ubena huyu na hali jumla ya mzozo wa Mashariki ya Kati. Tumulike sasa mzozo mwingine wa barani Afrika, mzozo wa mashariki mwa Kongo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya utulivu imeshuhudiwa mwishoni mwa juma katika maeneo ya mapigano wilayani Kalehe ndani ya jimbo la Kivu Kusini. Hata hivyo, asasi za kiraia zinalilaumu jeshi la serikali na wapiganaji wanaojiita Wazalendo kwa kuwashambulia raia, kuwapora mali zao na hata kuwaua katika vijiji kadhaa na katika mji wa Bukavu. Mwandishi wetu Mitima de la Chance ametutumia ripoti ifuatayo.
Asasi za kiraia katika maeneo hayo zinasema kwamba tangu waasi wa M23 walipoingia katika jimbo la Kivu Kusini wiki mbili zilizopita, mamia ya raia wa vijijini wameteseka kutokana na mashambulizi ambayo hayafanywi na waasi bali ni askari wa jeshi la Kongo na baadhi ya wapiganaji wa kundi linalojiita Wazalendo katika vijiji kadhaa katika wilaya za Kabare na Kalehe. Rodrigue Mungwa Konko ni msimamizi wa shirika la raia wa wilaya ya Kabare, anashuhudia kwamba raia wanakoseshwa usalama huku wengine wakiuawa.
Wamepiga masasi na kupora mali ya wakaaji, pia wamewaka wamama hata wadada. Watu kenda wamepoteza maisha. Ndio maana si shirika la raia la Kabare tunaendelea kulalamika.
Jiji la Bukavu halijaepushwa na mashambulizi haya pia. Siku ya Jumamosi, watu wenye silaha walipora maduka na masoko madogo madogo na kufyatua risasi hewani ili kuwatia hofu wakazi. Hali hii pia ilishuhudiwa katika kijiji cha Nyangezi jana Jumapili, kilicho umbali wa kilomita 47 kusini mwa mji wa Bukavu. Pascal Mupenda ni mkazi wa Bukavu, anaelezea masikitiko akipendekeza pia Ya askari hao wabadilishwe.
Ni wale ambao wangelipashwa tukinga, ni wao ndio wako wakaua watu. Hakuya kwaka hata jeshi yote ambayo itaweza kujua kinga raia kama haizungumuze nayo.
Katika taarifa yake ya hivi karibuni, jeshi la Kongo limesema linasikitishwa na hali hii na limethibitisha kwamba baadhi ya askari wanaotuhumiwa kwa kuwanyanyasa raia walikamatwa na kuwekwa katika gereza kuu la Bukavu siku ya Jumapili na kwamba kesi itaanzishwa dhidi yao hivi karibuni. Meja Nestor Mavudisa ni msemaji wa eneo la tatu la ulinzi nchini Kongo, anasisitiza kuwa jeshi la Kongo halitawavumilia askari wasio na nidhamu ambao wanachafua sura ya jeshi hilo.
Les actes d'indiscipline
Ni vitendo vya utovu wa nidhamu vinavyofanywa na waliotoka vitani na ambao wamedharau idadi ya watu wetu ambao tunatakiwa kuwalinda. Sasa wamekamatwa na lazima wahukumiwe hadharani na kuadhibiwa ili wawe mfano wa kuigwa na wengine watakaothubutu. Utovu wa nidhamu hauna nafasi tena katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watakaokwenda kinyume, popote walipo, wote wataadhibiwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
devant la justice.
Gavana wa Kivu Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi ametaka kwamba kesi hiyo ifanyike katika vijiji vile mlimofanyika mauaji ili askari hao wajibu kwa makosa yao mbele ya mahakama ya kijeshi na wahukumiwe wakiwepo raia waathirika. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Msikilizaji, tukibakia na mzozo huu wa Kongo, mwishoni mwa juma lililopita ulifanyika mkutano wa jumuiya mbili za kikanda, ile ya nchi za kusini mwa Afrika SADC na jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Dar es Salaam, Tanzania, katika juhudi za hivi karibuni kabisa za kutafuta suluhu. Viongozi kadhaa wakuu wa kanda hiyo walihudhuria, akiwemo Rais Paul Kagame wa Rwanda, lakini Rais Felix Tshisekedi wa Kongo alijiunga kwa njia ya mtandao. Zaidi kuhusu matokeo ya mkutano huu nimezungumza na Kasim Kayira, mchambuzi wa siasa za kanda maziwa makuu, ambaye kwanza anatoa tathmini yake kuhusu mkutano wa Dar es Salaam.
Kwanza labda ni kushukuru jitihada ambayo imefanywa, kwa sababu unaona kwamba mkutano wa Nairobi haukuweza kuhudhuriwa vizuri, mkutano wa Dar es Salaam kidogo umehudhuriwa, lakini bado nina wasiwasi kwamba rais mwenyewe Tshisekedi hakuweza kuhudhuria yeye mwenyewe, bali alituma waziri mkuu. Kidogo inaweka doa, hasa kutokana na ukubwa na umuhimu wa uwepo wa rais. Mbali na hayo, naona kwamba kwa kweli kuna jitihada za kujaribu kuhakikisha kwamba mzozo huu unasimamishwa, lakini sijajua kama kuna chochote ambacho kimebadilika kutokana na chanzo cha mzozo alafu na suluhu la muda, kwa sababu bado naona tunaangalia tu athari badala ya kuangalia chanzo cha mzozo wenyewe.
Tamko la mkutano huu, Kaira, limelitaja mahsusi kundi la M23 kwenye kipengele cha kuitaka serikali ya Kongo izungumze na wote wanaohusika. Kwa nini kundi la M23 limetajwa mahsusi?
Well, ukiangalia ndio kuna makundi zaidi ya 100 ambayo yanapigana nchini Kongo, lakini ukiangalia kundi hili hasatan hili kundi la M23 ndio linashikilia mji wa Goma na tayari linatishia kuweza kukamata tena mji wa Bukavu wa Kivu Kusini, na hiyo ni muhimu nafikiri, kwa sababu hasatan kuwa M23 wamekuwa na sababu ambazo hazijaweza kupatiwa majibu mpaka sasa hivi. Shida ni kwamba pia nadhani labda kuangalia M23 inakuwa nayo ni njia moja tu ya kujaribu kutatua mzozo mkubwa kabisa. Naona ingekuwa ni kujaribu kuangalia swala kubwa kabisa la kutatua swala la Kongo ambalo sio M23 tu. Shida ni kubwa zaidi kuliko M23 kama tunavyoiona.
Wako wanaoamini, Bwana Kaira, kwamba tamko la mkutano wa Dar es Salaam limeipa ushindi M23 kwa kuishinikiza Kongo kuzungumza nao, na kwa upande mwingine limeipa ushindi Rwanda ambayo inaaminika inao wanajeshi wake ndani ya Kongo, lakini tamko la mkutano huu halikuitaja popote. Tathmini yako ikoje kwenye hili?
Kwa njia ya kutafuta suluhu, huenda kuanza kutamka labda ama kutaja mataifa huenda isisaidie. Lakini kama hata wangetaja Rwanda ingebadili nini? Maana kufanya matamko yale tamko unataka uangalie namna ya kuweza kupata utekelezaji. Ikiwa Rwanda imo Kongo kwa kusaidia M23, ikiwa mazungumzo ya ana kwa ana yatakuwa yamefanywa na M23, labda hata hapo Rwanda itakuwa imepata mojawapo ya suluhu. Lakini shida ndio nasema kwamba M23 shida zake ni nyingine. Rwanda ina shida zaidi ya FDLR. FDLR haina shida na M23. FDLR shida yake ni na Rwanda. Na kwa hivyo ndio nasema ndani ya tamko hili wameangalia sana M23 na kukosa kuangalia shida kubwa ambayo hata ingeigusa Rwanda. Maanake kugusa Rwanda lazima wangekuwa wamefanya tamko kuhusu FDLR, na hiyo sasa tamko lingeishi wapi? Lazima uwe na mwanzo Nafikiria na mwanzo huu ulikuwa ni mzuri wa kutohusisha mataifa moja kwa moja.
Unaamini mkutano wa Dar es Salaam utabadili chochote kwenye mzozo wa Kongo?
Ni mojawapo tu ya njia tofauti ambazo zinajaribu ama mbinu tofauti ambazo zinajaribiwa kwa sasa hivi. Sidhani kwamba katika mkutano huu peke yake unaweza kuwa na chochote ambacho utabadilisha.
Ni Kasim Kaira, mchambuzi wa siasa za kanda ya maziwa makuu, kama nilivyozungumza naye akiwa mjini Kampala.
DW tunavuma kwa kishindo.